Nataka nikupe exclusive nyingine. Yanga wanaangalia uwezekano wa kuachana na Chadrack Boka wamsajili Libasse Gueye.
Ah, unamaanisha?
Kwa tetesi nilizonazo, Yanga wako mwishoni kukamilisha dili la Libasse Gueye.
Gueye wa Simba.
Libasse Gueye mchezaji wa Simba. Kwa tetesi nilizonazo kutoka kwenye vyanzo ambavyo hajawahi kunidanganya maisha yake yote. Nikimuuliza ndio, nilimuuliza kuhusiana na dili la huyu nani mchezaji wa Gilimugisha. Akanambia Mchome, Gilimugisha hela ni nyingi. Yanga hawana uwezo wa kuzilipa zile hela, ni hasara. Nikamuuliza ehe, leo kanipa ripoti nyingine, kanaambia hatujamaliza. Nikamwambia vipi mkuu? Akanambia tunaangalia uwezekano wa kumwacha Chadrack Boka na kumsajili winga Libasse Gueye kutoka Simba.
Bana, sasa
Hili nimeshindwa yani nimeshindwa kulibeba. Nikaona ni share na Watanzania. Guys, ya Selemani Mwalimu ni ndogo. Tujiandae na Libasse Gueye baada ya dabi. Dirisha zinafungwa tarehe 15. Baada ya dabi.
Ina maana itakuwa tarehe 13.
Baada ya dabi Libasse Gueye usiku anasaini mkataba Yanga.
Sasa si Yanga watakuwa naibomoa Simba.
Ndo malengo. Yanga anachofanya anaibomoa Simba, anaimarisha kwake, sio makosa. Guys, wananchi, mwanaume GSM, mwanaume engineer Libasse Gueye, take my word. Kama Libasse Gueye msimu hajacheza Yanga, usiniletee maiki yako tena kunioje.
Huyo ni Mchome mzee wa VAR.
Na wapaga exclusive wananiona naongea uongo, afu mwisho wa siku wanaposti misa mbovu. Mwanangu Nazareti upete, hiyo neno imeniuma sana. Misa mbovu. Eti nimesema ukweli kwa Selemani Mwalimu. Mimi naangalia feeling ya mtu, mimi na akili zangu. Wewe uliona lini mchezaji wa Simba akaenda kuangalia mechi za Yanga? Nikasema Sele ana mapenzi na Yanga, na sio Sele. Timu yote ya Simba ile hakuna mchezaji Yanga watamtaka wamkose. Libasse Gueye yule pale. Tunza my word. Nataka nikupe exclusive nyingine. Yanga wanaangalia uwezekano wa kuachana na Chadrack Boka wamsajili Libasse Gueye.
Ah, unamaanisha?
Kwa tetesi nilizonazo, Yanga wako mwishoni kukamilisha dili la Libasse Gueye.
Gueye wa Simba.
Libasse Gueye mchezaji wa Simba. Kwa tetesi nilizonazo kutoka kwenye vyanzo ambavyo hajawahi kunidanganya maisha yake yote. Nikimuuliza ndio, nilimuuliza kuhusiana na dili la huyu nani mchezaji wa Gilimugisha. Akanambia Mchome, Gilimugisha hela ni nyingi. Yanga hawana uwezo wa kuzilipa zile hela, ni hasara. Nikamuuliza ehe, leo kanipa ripoti nyingine, kanaambia hatujamaliza. Nikamwambia vipi mkuu? Akanambia tunaangalia uwezekano wa kumwacha Chadrack Boka na kumsajili winga Libasse Gueye kutoka Simba.
Bana, sasa
Hili nimeshindwa yani nimeshindwa kulibeba. Nikaona ni share na Watanzania. Guys, ya Selemani Mwalimu ni ndogo. Tujiandae na Libasse Gueye baada ya dabi. Dirisha zinafungwa tarehe 15. Baada ya dabi.
Ina maana itakuwa tarehe 13.
Baada ya dabi Libasse Gueye usiku anasaini mkataba Yanga.
Sasa si Yanga watakuwa naibomoa Simba.
Ndo malengo. Yanga anachofanya anaibomoa Simba, anaimarisha kwake, sio makosa. Guys, wananchi, mwanaume GSM, mwanaume engineer Libasse Gueye, take my word. Kama Libasse Gueye msimu hajacheza Yanga, usiniletee maiki yako tena kunioje.
Huyo ni Mchome mzee wa VAR.
Na wapaga exclusive wananiona naongea uongo, afu mwisho wa siku wanaposti misa mbovu. Mwanangu Nazareti upete, hiyo neno imeniuma sana. Misa mbovu. Eti nimesema ukweli kwa Selemani Mwalimu. Mimi naangalia feeling ya mtu, mimi na akili zangu. Wewe uliona lini mchezaji wa Simba akaenda kuangalia mechi za Yanga? Nikasema Sele ana mapenzi na Yanga, na sio Sele. Timu yote ya Simba ile Hakuna mchezaji Yanga watamtaka wamkose. Libasse Gueye yule pale. Tunza my word. Nataka nikupe exclusive nyingine. Yanga wanaangalia uwezekano wa kuachana na Shedrack Boka wamsajili Libasse Gueye.
Ah, unamaanisha?
Kwa tetesi nilizonazo, Yanga wako mwishoni kukamilisha dili la Libasse Gueye.
Gueye wa Simba.
Libasse Gueye mchezaji wa Simba. Kwa tetesi nilizonazo kutoka kwenye vyanzo ambavyo hajawahi kunidanganya maisha yake yote. Nikimuuliza ndio, nilimuuliza kuhusiana na dili la huyu nani mchezaji wa Gilimugisha. Akanambia Mchome, Gilimugisha hela ni nyingi. Yanga hawana uwezo wa kuzilipa zile hela, ni hasara. Nikamuuliza ehe. Leo kanipa ripoti nyingine. Kanaambia hatujamaliza. Nikamwambia vipi mkuu? Akanambia tunaangalia uwezekano wa kumwacha Shedrack Boka na kumsajili winga Libasse Gueye kutoka Simba.
Bana sasa
Hili nimeshindwa nimeshindwa kulibeba. Nikaona ni share na Watanzania. Guys, ya Selemani Mwalimu ni ndogo. Tujiandae na Libasse Gueye baada ya dabi. Dirisha zinafungwa tarehe 15. Baada ya dabi.
Ina maana itakuwa tarehe 13.
Baada ya dabi Libasse Gueye usiku anasaini mkataba Yanga.
Sasa si Yanga watakuwa naibomoa Simba.
Ndo malengo. Yanga anachofanya anaibomoa Simba, anaimarisha kwake, sio makosa. Guys, wananchi, mwanaume GSM, mwanaume engineer, Libasse Gueye, take my word. Kama Libasse Gueye msimu hajacheza Yanga, usiniletee mic yako tena kunioje.
Huyo ni Mchome mzee wa VAR.
Na wapaga exclusive wananiona naongea uongo afu mwisho wa siku wanaposti misa mbovu. Mwanangu Nazareti Upete neno imeniuma sana. Misa mbovu. Eti nimesema ukweli kwa Selemani Mwalimu. Mimi naangalia feeling ya mtu, mimi na akili zangu. Wewe uliona lini mchezaji wa Simba akaenda kuangalia mechi za Yanga? Nikasema Sele ana mapenzi na Yanga na sio Sele. Timu yote ya Simba ile hakuna mchezaji Yanga watamtaka wamkose. Libasse Gueye yule pale. Tunza my word.